Vifaa vya watu hawa wawili waliofariki ndivyo vilisalia. Tukio lililotokea kijiji cha Nyabigena, wilaya ya Guta, baada ya wao kuangukiwa na mawe ya kuchonga vinyago walipokuwa ndani ya shimo. Kulingana na walioshuhudia tukio hilo ni kuwa wachimbaji mawe zaidi ya 20 walinusurika.
Sasa sisi tuko naye kubwa ni hii mchanga. Kama inawezekana serikali tusaidie trakta itoe ile mchanga, alafu ndio kazi itaendelea. Utaona hiyo kitu tena.
Hata sisi tunashangaa, lakini tunachonga kwa sababu hakuna mahali ingine tunategemea.
Ndio inawafanya inawalazimisha wanaenda ndani wanachimba ile mawe, wanatoa nje, wanachonga, wanaenda kuuza, wanapata pesa zao za kutoa school fees na vitu vingine.
Omingo Magara, mbunge wa eneo hilo la Mugirango Kusini, ambaye pia ni naibu wizara ya biashara, alizuru eneo la tukio hilo na kutaka wananchi kuzingatia umakini wa usalama mahali wao wanapotekeleza kazi zao za kila siku.
Mzee, umechonga hapa kwa miaka ngapi?
Mimi karibu miaka 30.
Hii shimo nafikiria imekuwa ni kama janga, sababu kila wakati watu wetu wanapoteza maisha hapa.
Wachimbaji waliojeruhiwa vibaya wanapokea matibabu katika hospitali ya wilaya ya Kisii. Hiki si kisa cha kwanza mwaka huu. Watu 6 tayari wamefariki katika shughuli hii ya uchimbaji mawe. Zipporah Karani, KTN Leo.